Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaambiwa kwamba mambo ni mengi lakini muda hautoshi, muda mchache, mambo mengi, muda mchache. Kiukweli hapatoshi. Huko Instagram kuna mtu ameweza kuchomoa betri na kuweza kusababisha mripuko usiosemeka, mripuko ambao umeweza kuripua hata watu ambao tulikuwa hatuwafikirii kwamba wanaweza kaa eneo la tukio wameenda kuchota mafuta kwa kule Instagram. Sasa kumradhi kwa atakayeelewa vibaya, simaanishi yale yaliyotokea Morogoro, ni msemo ambao siku hizi tumekuwa tukiishi nao katika maisha yetu kwamba huyu kwaje tuchomoe betri au vipi? Sasa The Original East amechomoa betri kule Instagram. Mripuko umemripukia Nandy, Hamisa, Diamond na Billnass. Kuna mengine watu tulikuwa hata hatujui yanaendaje, leo tumeyajua kwamba Hamisa kumbe eti Hamisa mwongo, Hamisa mbea, alisutwa saluni. Waliomsuta Hamisa nao konki. Mnaanzaje kwanza kumsuta mama wawili wa watu? Wengine wanasema oh, Billnass naye wale wale. Nasikia Billnass naye siku hizi kama kila mtu na ex wake, msemo wa Tanasha. Kwa hiyo Billnass ni ex wa Nandy, lakini alichokifanya akaenda kumdukua, msemo wa Whozu, akaenda kumdukua Hamisa. Vipi kuhusiana na Diamond, naye kamdukua Nandy au vipi? Tulia hapo hapo nikuletee tea ya moto. Inaunguza lakini utaenda unapoza. Kikubwa tu usiwe na pua kama za ndugu zangu wale wa chorichere, wale waga na pua ndefu hivyo, wakitumia kikombe cha udongo tea inawachoma. Kuwa na pua za Kisomali tu. Karibu kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo imeweza kuripua mlipuko mkubwa sana ambao umeripuka kule Instagram na baadhi ya watu wakaweza kusambaa kulingana na namna ambavyo story imekuwa nzito, kila mtu akufikiria wala hakudhani kama inaweza ikajekana na story kama hii, kulingana na watu ambavyo tumewaona wakiwa wanaheshimiana, wanathaminiana, saa nyingine wanapendana kwa kule Instagram, tukawa tunajua maybe wana mapenzi ya kweli, kumbe hakuna chochote. Kuna story ambayo inaendelea kati ya Nandy, Diamond Platnumz, Hamisa pamoja na Billnass. Ni story ambayo imeandikwa na The Original East. Kama umekuwa ukimfuatilia huyu mtu, ni miongoni mwa wale watu ambao wamekuwa wakizungumzia watu tunawaitaga wasemaji wa Insta. The Original East amekuwa akituletea mambo mengi sana, na anaweza kasema kitu watu wakakipuuzia, lakini baadaye kikawa kweli. Actually mwanzoni alikuwa akihusishwa kama ni Mange, lakini kwa tunakoona si Mange kabisa, na Mange amewahi kukataa na kusema kwamba The Original East sio yeye. Sasa The Original East ameweza kumposti Nandy, Diamond Platnumz, Billnass pamoja na Hamisa katika picha ya pamoja. Hiyo picha ametengeneza kwa photogrid. Katika upande huu wa kushoto akawepo Nandy na upande wa kulia juu akawepo Hamisa, katikati Billnass na chini akawepo Diamond Platnumz. Na alipoanza kabla ya posti hii akiwa anampongeza Nandy kwa kile ambacho amekifanya na Harmonize kwa kuweza kupata ile fursa ya kwenda kuperform katika ile private party ambayo ilifanyika ya viongozi wa SADC. Kama uliweza kuona zile video clip, Nandy aliweza kuperform, na kama ukipita katika page ya Nandy utaona kuna baadhi ya picha amepiga na nani, former president Jakaya Kikwete, amepiga na naibu speaker wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, amepiga na waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe na viongozi wengine wa serikali ambao alipiga nao picha. Kana mtani anamwambia Nandy, umeperform sehemu nzito unajua eh? Kama hujachukua namba za wale marais wazungu utakuwa unafeli, yakiwa kama matani. Sasa alivyokuwa akimsifia vile, I mean kuna watu ambao waliweza kama kuweka dosari zao. Sasa akachafukwa, akaamua kuja kutuletea story ambayo imekuwepo na watu tulikuwa hatuwezi kuifahamu. Na mimi nikasema si mbaya pia nikaishia kuifahamu peke yangu itakuwa sio vizuri, tuifahamu mimi na wewe pia pamoja. Sasa alichokiandika, aliandika hivi: so let's have some tea, then wakuje na waendelee kumuita East haters. One thing's for sure, Watanzania hawajui kutofautisha ni msema ukweli na hater. Mie silipwi na mtu, so nikikiamsha siangalii sura. Katika hii point ya kusema kwamba yeye halipwi na mtu, alikuwa unajua watu wengi wamekuwa wakimuhusisha kwamba Nandy anamlipa kwa ajili ya kumpromote, na ni kweli hatuwezi kujua kama anamlipa au amlipi, lakini amekuwa akimpromote sana Nandy. Hilo definitely linaonekana ukipita katika page yake, amekuwa akimpromote Nandy, anasema Nandy umependeza, Nandy anafanya show sijui Nandy amefanya show Bukoba, Nandy amefanya show Tanga, miongoni mwa wanawake ambao wamejitoa akafanya show ya kuweza kuita wadada wote na akaweza kuwalipa pesa ukaenda kufanya show, kama unakumbuka ile Nandy Festival ambayo ilifanyika Tanga. Lakini pia Nandy amefanya show sijui wapi, show zile za Nandy amekuwa akizipromote, na mbali na show pia ameweza kumsupport, akasema kwamba tunafahamu kwamba Nandy ameingia katika zile nominations za Afrima Awards, akaweza kusema tumpigie Nandy kura pamoja na Vanessa. Amekuwa akimsupport na kumzungumzia kwa namna tofauti, na hata baada ya kuonekana Nandy na Ruby bifu lao linakuwa zito, akawa anamtukana Ruby pia ili kuonyesha kwamba Nandy anakuwa same safe. Kwa watu kusema kwamba analipwa, amekataa, amesema mimi silipwi.
Na mtu, so nikikiamsha siangalii sura. Akaendelea kuandika kwamba ugomvi wa Misa na Nandy ulianzia Dubai kwa show ya One African Festival. Misa akawa anaamini kwamba Nandy kujivideo na Diamond huku kavaa cheni ya WCB, lazima Nandy amelala na Diamond. Turejeshane nyuma, kama unakumbuka kuna kipindi fulani, I mean, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni, Diamond na Nandy walikutana kule Dubai kwenye ile show ya One African Festival, na kama unakumbuka kuna baadhi ya video clip ambazo zilivuja, Nandy amevaa cheni ya WCB akawa anacheka na Diamond Platnumz wanajirekodi nini na nini, watu wakaanza kusema kwamba Diamond amelala na Nandy, wana date sijui nini na nini. Wengine wakasema jamani, Nandy anaenda kumuumiza Ruge, yani anajua kabisa Diamond na Ruge hawapatani, afu inakuaje? Stories zikawa nyingi sana. So Originalist anasema kwamba kumbe tofauti ya Nandy na Hamisa ilianzia baada ya Hamisa kuona ile video clip ya Diamond na Nandy wamejirekodi pamoja. Alafu akaendelea kuandika kwamba chaumbea mimi Misa alivyokuja nilalamikia, wacha ni mchambe Nandy, nikaletewa maneno ya sijui dukani huko USA bla bla. Pua Nandy akanifata private na kunielezea story yote, nikamwonea huruma na kumwomba msamaha, nikamfuata Misa na kumwambia wayamalize. Yes, I asked Misa wayamalize. Kumbe Misa ana kinyongo. Nikamfuata Misa tena nikamwambia kuwa yale maneno yalikuwa ya uongo na Nandy hajalala na Dai. Nitaanza kuwasapoti wote wewe na Nandy ili at least uwe na rafiki celebrities cause wengi wanaonekana wamekutenga. Akamwambia vile Hamisa. Nilipoanza kumposti Nandy na Misa anajua cause nilimwambia kabla, akawafuata watu wangu na kuwaambia na nyie mnamsupport Nandy, akatu unfollow. Haikuwa big deal, tukaendelea kumsupport Nandy. Basi bwana Misa akarudi kuja kulala na Billnass huku anajua Billnass ni ex wa Nandy. Kimtindo Nandy akamind akamblock Misa. Juzi kwenye birthday ya Dylan mimi nikamfuata Nandy nikamwambia wewe una busara na wewe ni mkubwa kwa Misa, please mposti Dylan, wewe na Misa beef liishe, na picha ya kuposti nikamtumia. Akashuka chini akaendelea kuandika uwi. Misa akafurahi akampigia shoga yake Nandy, oh nataka turudishe ushoga na zawadi ya ushoga niletewe. Mie nimekaa pembeni naendelea na maumbea yangu, nikaropoka mambo ya Billnass. Misa akamfuata Billnass kuanza kumsema Nandy, Billnass akamblock. Akatoka huko kapaniki akaja kwa grupu ambalo na mie nipo na fekero langu na wachora tu, akaleta umbea wa Nandy na Tanasha. Nilikuwa najiuliza kwa nini ma celebrities wa Bongo wanamtenga Misa, ila nimegundua ni nyoka mbaya anajifanya kondoo. Akamaliza kuandika vile, akaendelea tena kuandika kwa post nyingine, akaandika kwamba hakuna vita Misa ataifaulu, labda vita Instagram kusifiwa na waomba vocha. Aliishindwa vita ya Lulu, kaishindwa vita ya kumchukua Diamond after Zari, nao anapigana vita na mtu anayemshinda kumwomba Mungu. Nandy alikukosea wapi? Labda mtu hadi kaposti mtoto wako ili mrudi kuwa na amani, but unaendelea kumsema, afu mtandaoni wajifanye hujibizani. Bora mtu mwenye hasira anaropoka yanaisha kuliko nyoka wewe mwenye sumu kazi yake kung'ata gizani. Umesahau kipindi umekuwa chizi kichaa, tukamsingizia Zari kakupa depression, kumbe ni mauchawi yako yanakurudia. Watu mnaenda kutafuta waganga hadi Burundi, nao wataka Tanasha asijifungue salama, kwani Mondi alikutolea mahali mwenzetu? Cause kila aliye karibu na Mondi kwako ni mbaya. Ipo siku haki na kuwapia watu wataona your real face, na hiyo siku hata voice note za uchawi zitakuwa kidogo, ni watakurekodi video kabisa jinsi unavyoongea na magrupu yawafanyie vitu vibaya wenzio na kadhalika. Akaja akaposti tena kwamba kuna mtu alikuwa amemwambia ali screenshot baada ya kuendelea kuposti haya maneno na kuelezea kwamba ugomvi wa Hamisa na Nandy ulipoanzia, na akaendelea kumpa Hamisa makavu kwamba amekuwa akimchukia Nandy, na baada ya kuona wako sawa, kuna sehemu mtu aliweza kuropoka mambo ya Billnass, akachukua yale mambo akaenda kumsema Billnass huku akimsema Nandy pia. Billnass akawa amemblock. Baada ya pale akaona haitoshi, akaja kumsema Nandy na Tanasha kwenye group, na mwisho wa siku alivyoanza kusemwa sana kama amereft kwenye ile group. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye pia anaona alimfuata akaanza kumwambia kwamba Misa ni mbea, alisutwa saluni. Mwingine akamuuliza wapi, ui saluni gani hiyo na ni lini? Yule mtu akasema kwa nafue muda ushapita, akikuta watu mashoga anataka yeye ndo awe shoga kuliko aliwakuta naye. Kwa hiyo akawa ameposti ile ali screenshot, alafu akaendelea kuandika caption iliyosomeka hivi: umbea hajaanza leo, ni alikuwa anatudanganya story hapa tunaandika kwa uhakika, then anatushuka. Siku Mama Dangote na Mondi wameenda Uganda kwenye msiba wa Mama Zari, Misa alitudanganya kitu.
Sitakaa nisahau. Same week Mondi akaenda by occasion na Zari, tulipomuuliza akapotezea. Issue ya mshono wa Zamaradi, baada ya Zamaradi kutoa ma evidence tukamwambia kwa group, sasa si utafanya East aonekane mchonganishi, please muombe Zama msamaha. Tena fulani alimkomalia kweli, akamwambia Misa, wewe ni kaongo na stori zako nyingi ni za kuchonganisha. Akakasirika akajitoa kwa group. Yani ukimkamata kwenye 40 ukamsuta anakimbia, afu huku East ndo anaitwa mgomvi. Jamani, mimi siandikagi story bora story, napendaga story yenye evidence. So story nyingi za Misa nilikuwaga naziamini, hata ile ya atakuwa video queen wa Yena niliamini, na kuja kushangaa namuona Zari kumuuliza what happened, akakimbia. Alafu unaona hapa ameweza kumzungumzia Zamaradi. Turejeshana nyuma kidogo, mwaka jana kwenye ile 40 ya mtoto wa Zamaradi, kama unakumbuka, baada ya Zamaradi kuolewa alibahatika kupata mtoto ambaye ni mdogo, yuko naye sasa hivi, ambaye anakwenda kwa jina la King Salah. Alifanya 40 fulani hivi kubwa, watu wanasemaga ya kufuru. Sasa Zamaradi aliweza kushonewa nguo na mtu mmoja hivi, na aliposhonewa alipendeza sana kiasi kikubwa, kila mtu alimsifia baada ya kupendeza. Sasa Zamaradi kipindi sasa baada ya 40 kuisha, Hamisa hakuwa miongoni mwa watu ambao walishiriki katika ile 40 ya mtoto wa Zamaradi, kwa sababu walikuwepo mastaa wengi sana, kina Wema, kina Jokate, kina Maimartha, kina Kajala. Naweza nikasema ni all celebrities wa kike ambao unawafahamu Tanzania walikuwepo, na si wa kike tu, hata wa kiume kina Diamond walikuwepo, kina Babu Tale, sijui kina Mlela, yani hadi wanaume wengi walitokea, kina Dude, kina Mafufu. Naweza nikasema ni kama Bongo Movie, Bongo Flava walijumuika pia kwa Zamaradi. Kwa hiyo kilichotokea, Hamisa hakuwepo, watu wakaanza kumzonga, oh, mbona hatujamuona Hamisa, Hamisa anatengwa, hadi Zama anamchukia Hamisa, sijui nini, stories zikawa nyingi. Mwisho wa siku kumbe Hamisa akaenda akaanza kuwajaza maneno wale kina Blazamil, ambaye kama umefuatilia Instagram page yake anatumia TZ Shade Room au kina The Original East na page zingine, akawaambia jamani, msimuone Zama huyu, Zama huo mshono nimempa mimi, lakini hajashona hiyo nguo kwangu. Kama ambavyo unajua mastaa mbalimbali, si Zamaradi peke yake, ndani na nje ya Tanzania, star akivaa nguo ikampendeza, lazima amtag yule ambaye ameweza kumshonea, kumdesignia ili kuweza kukuza brand ya mtu na watu wengine waweze kumfuata. So ikaonekana kwamba Zama alimfuata Hamisa, akamwambia Hamisa nataka kushona. Hamisa akamchagulia kabisa Zama mshono. Zama alivyoona amepata mshono mzuri, akamkimbia Hamisa akaenda kushonea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Hamisa alichukia sana kile kitendo. Hamisa akaanza kuwajaza watu maneno uongo, akaanza kuandika Zamaradi, akaanza kuchambwa, mpaka kuna wengine Zamaradi aliwaweka ndani. Nakumbuka Brazamil Zamaradi alimweka ndani, watu wengine akawa wanamtukana kweli Zama. Mwisho wa siku bifu ikawa kubwa. Hamisa akaja kuulizwa akasema, mimi mshono nilimpa Zama, lakini Zama sijui nini na nini. Zama alivyoona vile, Zama ni mtu mzima kwa Hamisa. Zama alichokifanya aka screenshot chatting zote za yeye na Hamisa. Ndipo pale Hamisa alipoumbuka, mpaka leo Hamisa na Zamaradi hazihivi haziungi. Sasa Hamisa alijua labda Zama anaweza akapotezea, lakini Zama hakupotezea. Zama akaleta yale mambo yote kabisa kule Instagram, na hata nakumbuka Diamond aliweza kuingilia. Zama alitaka kumweka Hamisa ndani, lakini Diamond akaweza kuingilia kati, akaweza kumsihi Zama. Zama akaacha kumweka Hamisa ndani, na that time Zama alikuwa yuko close na Diamond, na kama unakumbuka kipindi kile Zama ndo alikuwa anaenda kuwa kama mtangazaji wa Wasafi, lakini walishindwana na hatimaye sasa hivi tunaona hata ukaribu na Diamond umepungua. Kwa hiyo sasa Zama akaleta zile screenshot, Zama akaelezea akasema, jamani, Hamisa ananikosea sana. Mimi niwaelezeni ukweli, mimi nilivyoona Hamisa na Mobeto stylish na ni mdada mjasiriamali, nikaona si mbaya kumsupport na anashonea watu vizuri wanapendeza. So nikaamua kwenda kwa Hamisa nikamwambia nahitaji nguo ya kuvaa kwenye sherehe ya mtoto wangu King Salah, kwa hiyo utafanyaje? Hamisa akamwambiaje, Dazama, asante sana kwanza kwa kunichagua, nitakushonea bure. Umeona tuna vitambaa hivi na hivi hivi na hivi, kama unaweza kununua kitambaa chako na tuna mishono tu kuna nini. Ni Hamisa akamtumia Zama mishono, akamwambia nitakushonea bure. Zamaradi akamwambiaje, Hamisa, ukinishonea bure nitakuwa sijakusapoti, naomba nikulipe, naweza nikakulipa gharama za kitambaa nini na nini na nini, alafu hata unaweza ukanipunguzia kidogo tu, lakini naomba nikulipe ili tusapotiane. Tukija kushona bure, Mobeto Stylish kama brand haitokuwa, lazima tusapotiane. Basi alivyomwambia vile, Hamisa akasema it's okay. Zamaradi ile mishono ya Hamisa haikumpendeza. Kwa alichokifanya akatafuta mtu mwingine akamwonyesha mshono. Alivyomuonyesha mshono, it means kwamba mshono ule unakuwa sio wa brand ya Hamisa, ni mshono ambao yuko nao Zamaradi. Zamaradi alivyoonyesha ule mshono akauchukua akampa Hamisa. Wameendaenda hapo katikati, sijui ilikuwaje, Hamisa akawa busy, ile nguo haikushona tena kwa Hamisa, ikaenda kushona kwa mtu mwingine. It means kwamba mshono ulikuwa ni wa Zamaradi, ameshaonyeshwa Hamisa. Hamisa akasema Zamaradi ana roho mbaya, amempa mshono afu ameenda kushona nguo kwa mtu mwingine. Zamaradi hakutaka kuongelea maneno, akaleta all screenshot. Kama unakumbuka ilikuwa ni noma sana Instagram, yani kama ni kuchomoa betri, mlipuko ulikuwa mkubwa. Kwa mwisho siku Zamaradi alivyoelezea vile, watu wakasema kashoga kaongo, Kashoga kambea, kashoga kakaa kama wanavyokaita wenyewe watu. Mwisho siku ikaishia pale. That's why huyu dada anaelezea kwamba na kusema kwamba hata kipindi kile katika issue ya Zamaradi Hamisa aliweza kuwapoteza, lakini baada ya Zamaradi kuja na evidence zote wao waliona aibu. Alipomaliza vile akaja akaposti kitu kingine tena. Kuna mtu mmoja alimfuata pia akamwandikia kwamba si unaona ameposti vile, watu wakaendelea kumfuata kule inbox, wakaendelea kumwambia habari za Hamisa. Mtu mmoja alimwambia kwamba Hamisa ni mbea sana, alafu ni muhuni, alikuwa anamfuata Salah mpaka gym, huyu msichana huyu, huku anacheka. Salah inasemekana ni bwana wa Irene Uwoya. Irene Uwoya ana bwana ambaye anaitwa Salah na ambaye ni tajiri kweli kweli. Kwa mwisho siku akaendelea kumwambia kwamba na hiyo kujifanya yupo karibu na Manara ni ili Mo I'm not amnaniliu yalewa. Jihan akijua atamuua. Inaonekana Jihan ni mke wa Mo Mohamed Dewji ambaye unaifahamu kwamba ni mwekezaji wa Simba na Manara ni mtu wa Simba pale. Kwa hiyo Hamisa kujifanya yuko busy na Manara ni kwamba ili Mo amuone pale karibu mwana Simba mwenzetu sijui na nini, ili wakafanye yao. Lakini na mke wa Mo anaitwa Jihan. Kwa hiyo akasema kwamba Jihan akijua atamuua. Alafu pale chini akaandika kwamba baada ya kutumiwa na yule mtu, alafu akaja akaandika hivi caption fulani kwamba dunia inaongea, alikuwa anadanga kwa Salah, anamfuata hadi gym huku anajua ni jamaa wa Uwoya. His story repeat itself. Nakumbuka ni his statement kutoka kwake, I can get any man. Anakumbuka kuna statement Hamisa ambayo aliwahi kuandika, akaandika kwamba I can get any man kwa bed kama nikitaka, siangalii ni bwana wa nani, kwamba ninaweza nikapata mwanaume nikawa naye kitandani, siangalii ni bwana wa nani, akasema akitaka. Kwa hiyo ni baadhi ya story ambazo zimekuwa zikiendelea kusemwa hapa kwa Hamisa, huyu anasema hili, huyu anasema hili, lakini mwisho siku da mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa hautoshi kweli kweli. Inaonekana ni kwamba Hamisa na Nandy, wanatofautiana, na chanzo cha kutofautiana kwao tukaambiwa ni Dubai, lakini mwisho siku hapo katikati walikuja wakaelewana, na after kuelewana Nandy akaambiwa amposti mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan, akamposti, lakini Hamisa alivyoona haitoshi akampelekea maneno Billnass na Billnass akaamua kumblock. Lakini hapo katikati kilichofanya pia chuki kawa kubwa ni baada ya Hamisa kudate na Billnass, na unafahamu kwamba Billnass ni ex wa Nandy, na inavyoonekana kwamba Billnass na Nandy bado waga wana mapenzi, na hata watu waliposema hata baada ya Ruge kufariki inaweza kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea hapo kati, na hata kama unaangalia show ambao walifanya Sumbawanga walikuwa na ukaribu fulani hivi ambao watu hawakuweza kuelewa mpaka leo uliishia wapi, lakini inaonekana kwamba inavyosemekana wamerudiana na Nandy pamoja na Billnass, umeona. Kwa hiyo sasa baada ya kusemekana kwamba Hamisa amedate na Billnass, Nandy alichukia. Kwa hiyo story imekuwa ndefu sana, lakini inasemekana kwamba sasa, ndugu yangu, mambo ni mengi, muda mchache, mambo yamekuwa mengi, lakini ndio vile muda haututoshi bwana bwana. Tunasubiri tuone upande wa Hamisa atajibu nini, tutakuletea pia ambacho atakijibu Hamisa. Hatutosita kukujuza kwamba amesema nini, amesema nini, lakini mambo yamekuwa ni mazito. Inasemekana anasema Hamisa anabeba bwana za watu, Hamisa sijui anamtaka Mohamed Dewji, sijui Hamisa amemchukua bwana wa nani wa Irene Uwoya ambaye anakwenda kwa jina la Salah. Hamisa amekuwa Hamisa, kila kitu kimekuwa kwa Hamisa. Sijajua kwamba ni nini mpaka imepelekea hivi Original East amechafuka kiasi hichi, lakini story ndo hiyo ameweza kutuletea kule Instagram. Mlipuko umekuwa mkubwa, watu wameweza kufahamu kila mtu upande wake. Nikasema si mbaya, nikafaidi eti peke yangu, nikakuacha wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ukakosa uhondo. Basi bwana, faidi na wewe pia. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.